Ni siku nyingine Mungu ametupatia, na ujumbe wetu leo unasema Mungu anapenda ufanikiwe. Mapenzi ya Mungu ni pamoja na kukupa mafanikio ya mwilini na ya rohoni. Ukisoma Zaburi utaona watu wakuu wa Mungu vile wanamtolea Mungu sifa na shukrani kwa sababu amewainua, amewalinda, hajaacha maadui zao wafurahi. Unapofanikiwa Mungu anatukuzwa. Unapoheshimishwa pia Mungu anaheshimika. Mtume Petro anasema, nyenyekeni chini ya mkono hodari wa Mungu naye atawainua. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anapenda ufanikiwe. Sio kweli kusema umaskini ndio kuwa mtu wa rohoni, hapana. Unaweza kuwa tajiri na bado ukampenda Mungu na bado ukamtumikia Mungu. Unapofanya biashara zako, fanya kwa bidii ukijua kwamba Mungu anataka ufanikiwe. Mungu anataka ufanikiwe kwenye ndoa yako kwa sababu yeye ndio mwanzilishi, au tunasema mwasisi wa ndoa. Mungu anataka ufanikiwe kwenye kazi zako, ndio maana anasemaje kwenye neno? Anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Kwa hiyo Mungu hawezi kubariki kitu ambacho anajua ni haramu. Wewe anasema anapenda ufanikiwe. Mungu ndiye aliyesema atakufanya wewe uwe kichwa na sio mkia. Yote hiyo ni kuonyesha kwamba Mungu anapenda ufanikiwe. Kwa hiyo usifanye kosa la kufikiri kwamba labda Mungu hapendi mafanikio yako. No. Yesu mwenyewe alimwambia Petro, ukinifuata utapata mara 100 duniani na mbinguni uzima wa milele. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 2, ule mzee Yohana anamwandikia rafiki yake mzee Gayo, anamwambia hivi, ninakutakia mafanikio. Anamtakia na afya njema. Anasema kama vile roho yako ifanikiwavyo, basi ufanikiwe na mwilini. Yaani vile unavyofanikiwa rohoni, basi ni mapenzi ya Mungu ufanikiwe na mwilini pia. Na mimi leo ndugu yako kabisa na mtumishi wa Mungu, ninakuambia neno hili msikilizaji wangu kwamba ufanikiwe katika kila jambo unalolifanya. Neema ya Mungu ikufunike, upewe hitaji la moyo wako na Mungu akubariki sana.